To my channel. And also press this bell icon.
Ya kwamba ni kama limekufa mara baada ya kuwepo taarifa ya kwamba ameongeza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Azam Football Club. Mwamba GB 64, umezisikia hizo kwanza ndugu yangu?
Nimezisikia na nimeziona kwenye mtandao, na sio kwamba dili la Feisal kwenda Simba. Sema Simba na Yanga wote wawili wamefeli kumchukua Feisal Salum.
Sio pekee yenu ambao mlikuwa mnamhitaji.
Wala sio pekee yetu tena, kwetu sisi ingekuwa ni kikwazo kikubwa, kwa sababu sisi tulitakiwa tutoe takriban bilioni 2. Tofauti na Yanga. Yanga wao wangemtaka Feisal wangetoa tu milioni 600, 700, wangeweza kumpata nini? Kumpata Feisal Salum. Yaani kama kiwango cha pesa alichokuwa anatakiwa atoe Yanga, tungeambua sisi Simba si tungetoa. Lakini ugumu sisi tumeletewa na Yanga baada na wao kuhitaji bilioni 1 katika kipengele chao cha mkataba na nani? Na Azam.
Hebu kwanza tuliweke sawa hili. Aliyekuwa anamhitaji Azam ni nani?
Alikuwa anamhitaji
Aliyekuwa anamhitaji Fei Toto ni nani?
Fei Toto, watu wote Simba na Yanga wote tulikuwa tunamhitaji Fei Toto.
Simba na Yanga. Sio Simba peke yao.
Simba na Yanga wote tulikuwa watu wa kwanza kusema kwamba Feisal atarudi Yanga, nani atarudi Yanga ni Yanga.
Aha.
Si umeelewa eh? Wakiongozwa na kina Hans Rafael. Lakini kutokana na hela waliokuwa wanahitaji Azam milioni 600, 700 imewashinda Yanga. Sijui umeelewa? Ndio Simba kaingilia kati lile dili. Baada ya Simba kuingilia kati lile dili, ndio akakumbushia kipengele chao walichowekeana na Azam kwamba anapopelekwa Simba basi Simba atoe kwanza bilioni 1 awape Yanga. Kwa hiyo utoe bilioni 1 umpe Yanga, alafu utoe hela umpe Feisal, alafu utoe hela umpe Azam. Kwa hiyo ikapigwa mahesabu takriban bilioni 2 zinatakiwa ili kumngoa Feisal Azam aje kuchezea nini? Simba. Kwa hiyo bilioni 1 ndio iliyoleta ugumu wa Feisal kutoka Yanga kuja wapi? Kutoka Azam kuja wapi? Kuja Simba.
Sio kwamba Simba
Lakini kwa Yanga, Yanga hakuna clause yoyote. Yanga walitakiwa wawape hela Azam kwa mwaka mmoja uliobaki wamchukue Feisal kwa sababu kile kipengele cha kwa wao. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Yanga ndio waliofeli zaidi, wameshindwa kutoa milioni 600 kumpa nani? Kumpa Azam.
Okay.
Lakini Simba wamenasishwa na kipengele walichoweka Yanga ili Feisal asije kuchezea nini? Simba.
Kwamba Simba hampo tayari kuwapa Young Africans bilioni 1.
Uwezi ukatoa bilioni 1 uwape Yanga. Umeelewa? Na wala Feisal ana thamani ya kutoa bilioni 2 kumsajili Feisal. Si umeelewa? Yaani Simba kama Simba utoe bilioni 2 unamsajili Feisal. Ah, kina Neo Maema wapewe shilingi ngapi? Si umeelewa? Na wakati bilioni 2 una uwezo wa kuichukua ukaingia sokoni kwenye transfer market kubwa na ukapata wachezaji wakubwa. Tena kwa bilioni moja tukapata wachezaji bora. Sasa wewe Mpanzu shughuli anayoifanya hivi, hajasajiliwa kwa bilioni 2. Umsajili Feisal kwa bilioni 2. Wachezaji wenyewe wa Kitanzania leo ukishampa hela nyingi tu tayari kitambi kinatoka, mwili unaongezeka, talent inapotea mwilini.
Unataka kuniambia thamani ya Feisal Salum kwa bilioni 2 ni pesa ndefu sana?
Kwa hapa kwa Tanzania bado.
Bado.
Sijui umeelewa eh? Bado hajafikia kiwango hicho.
Kinachowauma ni kushindwa kutoa bilioni 2 au ile moja kwenda Young Africans.
Yaani kwanza ni thamani yenyewe ya mchezaji. Ina maana unaposema unatumia bilioni 2 kumsajili Feisal, mshahara wake lazima utaanzia milioni 50 kwenda juu. Si umeelewa? Sasa unaangalia thamani ya ile hela unayoitoa na mshahara utakaomlipa na kitu atakachokuja kuipa Simba vitafanana? Sijui umeelewa? Ndicho kinachoangaliwa. Na je, kitakuwa na impact gani ndani ya klabu kwa wachezaji wenzie wazawa na wachezaji wa nje? Mchezaji wa nje umlipe milioni 30. Feisal mchezaji wa ndani umlipe milioni 50, zaidi ya milioni 50. Unaona unafikia kitaleta impact gani ndani ya klabu? Sio umeelewa? Ndicho uongozi wa Simba walichokiangalia. Lakini sio kwamba imeshindikana hii milioni 600, 700. Lakini kutokana na ile bio clause ya Yanga kwamba lazima wapewe bilioni 1 sawa na Azam. Ina maana Simba ndo anatakiwa amlipe sasa Azam, afu Azam ampe nani? Ampe Yanga bilioni 1. Ndicho Simba kile kitu tumeshindana nacho. Hatuwezi kufanya huo ujinga.
Ushindani wa Kuro na Doto huwezi kumpa pesa Young Africans.
Yaani thamani ya mchezaji haifanani na hali halisi ya nini? Ya kitu atakachokuja kutupa. Na thamani ya pesa ndio utakuwa tutoe. Ndio maana tukaona hii tutataka tuingizwe chaka baadaye tufanye nini? Tuchekwe.
Mimi najua GB 68 wewe ni mtu wa football. Maamuzi ya Feisal Salum kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kubakia ndani ya Azam Football Club, unadhani ni maamuzi sahihi?
Kimaslahi yuko sahihi, lakini yeye ameangalia hapa.
Hajaangalia kule. Yeye ameangalia kilichopatikana sasa. Lakini kile kitakachopatikana baadaye hicho hakukiangalia.
Kwa maana ipi GB 64?
Si umeelewa eh? Yaani kwa mfano angekuja kwenye display system ya Simba, Feisal huenda angecheza msimu mmoja tu, baadaye akafanya nini? Akaenda vilabu vikubwa, angepata hela zaidi ya hiyo. Na kutokana na umri wake miaka 28 29, si umeelewa? Angeweza kupata mkataba mkubwa baadaye, kwa sababu Simba kimataifa wanafika mbali, na Simba timu nyingi zinaangalia wachezaji wa Simba. Si umeelewa? Tofauti na alivyokuwa Yanga, tofauti alivyokuwa Azam. Kwani Feisal yuko Azam pale msimu wangapi? Si misimu miwili huu watatu. Ushasikia ofa yoyote imekuja pale? Kuna mtu anamhitaji zaidi ya hizi Simba na Yanga kupigizana kelele? Na kipi kikubwa ambacho amekifanya akiwa na Azam? Si umeelewa? Ina maana mimi namuona Feisal kaangalia maslahi, lakini yani hajaangalia historia yake katika mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika, anaenda kuiwekaje? Kwa sababu leo unapomchukua Feisal, CV yake hana robo finali, si umeelewa? Hana makundi klabu bingwa mpaka sasa hivi kwenye CV yake.
Wakati Young Africans anaenda makundi alikuwa
Yanga Afrika wanatoka kufuzu tu kule kwenye shirikisho, wanatoka kufuzu na Club Africans, anarudi hapa ndo utata unaanza.
okay, sawa.
Kwa hiyo hata makundi ya shirikisho Feisal alicheza misimu miwili nyuma, ile Yanga ina felifeli inaishia na pointi 4 wanakuwa wa mwisho. Lakini kutoka pale robo kwenda na makundi kwenda robo finali, hata shirikisho Feisal hajawahi kufanya hicho kitu. Klabu bingwa ndo kabisa hajawahi kucheza makundi klabu bingwa. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba Feisal huenda, kwa sababu mchezaji mwaka mmoja ni mwingi sana. Especially amepewa miaka hii amepewa miaka miwili. Si umeelewa? Thamani yake huenda ikawa tofauti na thamani iliyokuwepo sasa hivi. Na thamani ya sasa hivi imepanda kutokana na mvutano baina ya Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga wakiingia kwenye competition ya kumgombania mchezaji fulani, lazima ule mchezaji apande nini? Apande thamani. Kwa mfano kama umeona Barakonte, Musa Barakonte. Sawa? Baada ya wachambuzi na propaganda zilizotengenezwa kwamba Simba nao wanamuhitaji, tayari moja kwa moja thamani yake ikapanda, watu wakaingizwa cha kike, wakaenda kupigwa hela. Si umeelewa? Kwa hiyo hata Fei baada ya hizi propaganda watu tunamuhitaji, tunamuhitaji, Simba wanamuhitaji, Yanga wanamuhitaji. Tayari Azam ameingia kingi, kampa milioni 800 Feisal kama signing fee, yeye mwenyewe kaichukua yeye mwenyewe. Umeelewa? Na mshahara kaikiwa milioni 50, kaikiwa milioni 200. Si umeelewa? Na hiyo ni take home milioni 20, na maana milioni 70, milioni 20 ni NSSF. Baada ya kumaliza muda wake ndani ya nini? Ndani ya Azam. Kwa hiyo jumla milioni ngapi? 70. Lakini je, Simba na Yanga wangekaa kimya au Simba angekaa kimya? Ndio ujue kwamba Simba ina thamani kubwa sana pindi anapohitaji kitu. Umeona mchezaji tulivyompandisha value? Tayari wameingia Azam, wameingia mkengo wa milioni 70 kumlipa Feisal, na nadhani ndo atakuwa mchezaji mkubwa anayelipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote ndani ya Azam. Si umeelewa? Kwa hiyo take home milioni 50, 20 kwa ajili ya nini? NSSF. Na milioni 200 kwa ajili ya nini? Ya matangazo ya nini? Matangazo ya Azam kama ambassador wa nini? Wa vitu vya Azam. Kwa hiyo tayari na maana Feisal tumemtengenezea value yake. Kwa hiyo sisi tumemtengenezea nature, nature akamtengenezea value, value imetengeneza demand. Azam wamemhitaji tena mchezaji wao, wamelipa pesa chungu mzima. Lakini je, tujiulize, Simba na Yanga wangekaa kimya, Feisal angeipata hela?
Thamani yake isingefika hapo.
Isingefika hapa ilipofanya nini? Ndio ujue ukubwa wa Simba. Si umeelewa?
Katika hili GB mnaumia kukosa Fei Toto?
Ah, wala nanio mahema niumie.
Eh?
Kwani si ulishanioje hapo? Mimi nilikataa ilipofika thamani bilioni 2, niliwaambia viongozi wa Simba tuachane na hii biashara.
Nilikusikia.
Haiwezekani tutoe bilioni 2 kwa ajili ya Feisal. Unaenda kumlipa mshahara shilingi ngapi? Mpanzu anachezaje uwanjani anajua kabisa shughuli naifanya mimi, alafu Feisal analipwa milioni 50, mimi nalipwa milioni 40. Hivi italeta picha gani? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana watu wa Simba wenye akili tulirudi nyuma mapema. Mimi nilivyoona tu kwamba Azam alivyotoka Zakazakazi akasema kwamba thamani ya Feisal ni bilioni 2 kama Simba wanafanya wanamuhitaji. Bilioni 1 ya Yanga, bilioni 1 ya kwetu sisi.
Bado kuna hela kumpa tena Faisal. Nikamwambia viongozi acheni na hii biashara.
Almost B3 hapo unazungumzia.
Na hii ndio sauti kuu. Ikiongea imeongea. Si umeelewa?
Kwa hiyo wale ambao walikuwa na imani kubwa wakaweka ahadi ya kwamba Faisal asipocheza msimu ujao basi wafanye kitu fulani, unawaambia nini katika
Watakuwa sio watu wa mpira. Uwezo ukalingani, mchezaji yuko tayari katika transfer market, mchezaji yuko katika tetesi. Uwezo ukaweka ahadi za zisizoeleweka. Lakini kikubwa wana Simba, sawa, usajili tuliofanya ni mkubwa. Si umeelewa? Leo pale namba 10 Faisal atakuja kucheza namba 10 pale kuna Neo Maema. Kuna Jinchas nani? Jinchas Yao. Wewe Maema jana si umemwona?
kafunga bwana.
Si umeelewa? Umeangalia goli alilofunga. Sasa skills zile unaweza ukafananisha na skills za Faisal. Na Faisal amefanya nini katika mpira wa Afrika? Mpaka wewe mwana Simba eti kwa sababu umemkosa Faisal uanze kunungunika. Amefanya nini? Ana historia gani? Makundi klabu bingwa hajawahi kucheza. Shirikisho wenyewe makundi kwa mafanikio hajawahi kucheza hata robo finali. Hajawahi kufika. Na ukihesabu magoli aliyofunga katika mashindano ya kimataifa hayafiki hata matatu. Si umeelewa? Si umeelewa? Ina maana CV ya Faisal hata ukimweka Dickson Mwinuke hapo, bado Gibson Mwinuke unamkuta Gibson Mwinuke ana CV kubwa kuliko Faisal. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Hata umchukue Israeli Mwenda umweke hapa na CV na nani? Na Faisal, bado Israeli Mwenda ana CV kubwa. Lakini CV zote amezipatia Faisal atimize ndoto yake ya kucheza timu zote tatu. Simba, Yanga na nani? Na Azam. Na aje kutengeneza CV yake sasa kimataifa, aonekane ni mchezaji wa aina gani.
Sawa sawa. Tukiweka nukta katika hilo GB 64, mechi ya kwanza ya kirafiki Jonathan Sowah anafunga. Walisema ya kwamba hatafika goli 7, Mwamba ameanza mechi ya kwanza, tachi 3, chuma naweka.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanadai goli ngapi? Goli 6.
Walisema hatafika 7. Ila mechi ya kwanza akafunga.
Mechi ya kwanza goli moja tayari. Yule kila mechi lazima afunge. Hapo angalia aina ya goli aliyofunga.
Unaona hiyo?
Ana mabeki wangapi? Anaondoka nao hapo, angalia ule mpira ameupiga wapi. Yaani anafuata kanuni na sheria za striker. Anapokuwa upande wa kulia anatakiwa apige upande wa kushoto. Akiwa upande wa kushoto apige upande wa kulia. Kafunga goli moja zuri sana jana akiwa katikati ya mabeki.
Wanaomuita Simba mweusi unawaambia nini?
Hawajakosea, yule kweli ni Black Lion.
Black Lion.
Ni Black Lion. Black Lion ukikutana naye msituni, wewe hata upande juu ya mti huwa haondoki, lazima anakaa chini anakusubiri.
Mrudie tena.
Black Lion ukikutana naye porini, ukijidanganya upande juu ya mti huwa haondoki, anakaa chini ya mti anakusubiri. Ndio kile chuma.
Sio kama Simba wengine anaona.
So kama simba wengine anaondoka anaenda kutafuta malisho mengine. Black Lion aondoke, anaamini this is my food, so I'm going to wait him. Anakaa chini, haondoki na halali.
Mpaka kutafune.
Umeelewa? Mpaka akutafune. Ndio yule mwamba, ndio maana yule akaitwa nani? Black Lion. Yaani simba mtukutu, simba mtakatifu, simba asiyekuwa na huruma.
Bwana akatoa kauli ya kibabe kweli kweli mara baada ya kufunga lile goli. Umemsikia GB 64?
Yule ndio Jonathan Sowah. Ogopa sana mchezaji anayejiamini, kwa sababu unajua kwanza yule Kiswahili kidogo anajua. Umeelewa eh? Na translation anafanyiwa, bwana hichi kimeongelewa hivi, kimeongelewa hivi. Yanga wanaongea 1 2 3. Yeye anawasubiri. Umeelewa? Na wachezaji wa Simba kama unavyojua ni materialist. Simba ni materialist team. Kwa hiyo kila kitu cha Simba huwa kina prove kwa vitendo.
Kuna goli lake alilolifunga ili kuna watu wameumia.
Na watu wameumia vibaya mno. Kwanza walivyoona tu Simba amecheza mechi ameshinda goli 2. Wameeneza propaganda Simba amecheza mechi amefungwa 7-2.
Tumesikia hizo bwana. Kwamba
Kuna mwamba mmoja anaitwa Rashidi leo. Ni mwenyekiti wangu wa soko hapo. Nilikuwa namwambia yani onyeshe klipu, mimi ya kwangu hii hapa Simba ameshinda 2-2.
Ameshinda mbili ndio.
Wewe nionyeshe klipu Simba amefungwa 7-2. Lakini wanaumia kama walivyoumia kipindi kile cha Bernard Morrison. Bernard Morrison akifunga goli tu watu wa Simba ya Yanga tayari washakuja wanaeneza propaganda za ajabu ajabu. Kwa hiyo huyu ndio huyo Jonathan Sowah. Yanga wameumia sana na usajili wa Jonathan Sowah kwenda Simba. Na ukitaka kuhakikisha wao walikuwa wanacheka Simba kwamba yule mchezaji wamepewa bure. Sasa hivi kupewa bure na kupewa kitu umekopeshwa, wewe unaona bora nini?
Kwa kule.
Nimekupa kitu bure hichi cha kwako miliki. Alafu nakwambia bwana hichi kitu nakuazima, wewe unaona bora nini?
Ulichonipa.
Umeelewa? Bora kitu nilichokupa unakimiliki wewe kuliko kitu ambacho ulichofanya nini? Ulichoazimwa. Ina maana at any time I'm going to take it because when I need it.
Anytime I can take it.
Hey, nachukua. Sasa wamepewa mchezaji gani?
So wamepewa namba 2 yule. Wamepewa mchezaji namba 2 kwa sababu ya ukwasi, vipimo vimeonyesha mpaka mwakani mwezi wa kwanza. Lile pancha la kudumu. Si umeelewa? Wanajipa imani bado anaweza akaja akapona akawasaidia. Si umeelewa? Kwa hiyo wamepewa mchezaji kwa mkopo. Ndio maana ukaambiwa comes around goes around. Si umeelewa? You don't laugh, you going to cry. Wazungu wanakuambia usicheke utakuja kulia. Si umeelewa? Walieneza propaganda kwamba Simba amepewa mchezaji wa bure na nani na Singida. Unarudi tena huko huko, wewe unaenda kuchukua mchezaji kwa mkopo tena wa miezi 6. Hebu angalia, just imagine. Ndio maana tunawaambia mpira hauchezwi kwa propaganda. Simba ni timu ambayo ina watu wanajielewa, viongozi wanajielewa. Lakini Yanga ni timu moja ya ajabu, yani ni magic team. Yani ni timu ambayo haieleweki. Na hii inatokana na originality zilivyoanzishwa hivi vilabu. Simba na Yanga uanzishaji wake ndio mpaka leo hii historia zinawahukumu. Simba upole wake ni timu ambayo haiendeshwi kwa propaganda, ni timu ambayo inaenda kisomi, viongozi wake wasomi, mashabiki wanajielewa tangu since establishment, tangu ile inavyoanzishwa Simba historia hiyo inayo. Kwa nini? Yanga ni timu ya watu wabishi wabishi, wakorofi wakorofi, wakitaka lao ndio hivyo hivyo. Slogan yao wanakuambia mbele daima, mbele nyuma mwiko, hawarudi nyuma, hawaambiliki hao. Hii ni nature yao kutokana na nini? Historia inawahukumu ya jinsi gani timu ilivyoanzishwa. Yanga imeanzishwa 1935. Kwa niaba ya nini? Imeanzishwa na watu ambao walikuwa wanaopinga ukoloni. Si umeelewa? Watu wanaopinga ukoloni ni wapi? Ni watu ambao hawajielewi. Hawahitaji maendeleo yote, kwanza wanahitaji kuwa uhuru. Kwa hiyo ni watu wabishi. Si umeelewa? Kwa hiyo timu yao ilitumika katika kutafuta uhuru wa nchi. Kwa hiyo ni timu ambayo imeanzishwa kwa kupinga pinga. Kwa hiyo ndio maana kila kitu wanapinga. Ukipanga tarehe ya mechi wanapinga, ukipanga hicho wanapinga. Na imeanzishwa na watu maskini. Kwa hiyo maskini ndio wengi walioianzisha Yanga. Kwa hiyo hata matajiri wakiingia wachache wanachukua akili za watu maskini. Mwenyeji si umemkuta maskini? Wewe ukienda kwenye nyumba ya mtu utatengeneza taratibu zako au utafuata taratibu za wenye nyumba? Si utapata taratibu za mwenye nyumba? Kwa hiyo Yanga imeanzishwa na watu wasiosoma, watu wasiojielewa, watu ambao wabishi. Si umeelewa? Wahuni. Si umeelewa? Na maskini hawana kitu. Kwa hiyo wewe tajiri hata ukiingia ndani ya Yanga, stili na wewe utaenda kufuata tabia za wale wale watu uliowakuta pale. Kwa ndio maana hata tajiri msomi mwenye hela akiingia ndani ya Yanga, tabia yake zinafanana. Wote wana catch tabia ile ile, tabia zao zinakuwa hizi. Ni ubishi, ukorofi na yani kila kitu chao wanakopi vile vile. Ndio maana leo mtu ana degree mwanasheria, lakini akishaingia Yanga tu akili yake inakuwa kama wale wale. Hata wewe msomi vipi? Lakini Simba imeanzishwa na watu wenye hela na watu wasomi, watu wenye elimu zao. Kina Sykes, mzee Sykes, babu yake Dully Sykes. Anatoka Uingereza, katoka kusoma, ndo anakuja hapo wanaanzisha Simba na baadhi ya wazungu, watu wa Sunderland. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Simba imeanzishwa na wasomi na watu wenye hela. Na ndio maana Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi na kuvaa viatu. Wanaanza tu. Wanaanza kucheza mpira, wanacheza magozi mazuri na wanavaa viatu njumu na wanavaa jezi. Lakini Yanga wao walikuwa wanacheza mpira pekupeku, wanafunga ndala. Na ndio maana tukawaita nini? Kanda mbili. Wanafunga kanda mbili zile na kamba ndio wanachezea mpira. Alafu jezi wanavua mashati wanacheza tumbo wazi, ndio maana tukawaita gongo wazi. Si umeelewa? Lakini Simba wanaanza tu bukta, t-shirt na viatu na socks. Unaona timu ya wasomi hiyo? Kwa hiyo wasomi ndio walioanzisha Simba, watu wenye hela. Kwa hiyo matokeo yake sasa hata sisi maskini tulivyoingia ndani ya Simba kuipenda Simba tumechukua tabia za nani? Za kitajiri na za watu wasomi. Ndio maana Simba kutubishi, kupinga pinga vitu vya ajabu ajabu. Yanga jambo dogo wataita supu, wataandika mabango tumemfunga Simba. Kwani Simba hajawahi kumfunga Yanga goli 5? Ulimuona kaeka mabango? Umeona kapiga baredi? Kachinja ng'ombe anywe supu. Lakini Yanga washapiga paredi, washafanya kila kitu. Kwa hiyo wao jambo lao dogo, umeelewa? Jambo lao dogo wao wanalichukulia nini kubwa. Si umeelewa?
Simba Yanga amecheza fainali, si walipiga paredi wakaja na shanga zao wakazipeleka Ikulu. Si umeelewa? Simba amecheza fainali, umeona zile medali zimepelekwa Ikulu? Umeona wamepiga paredi? Hakuna. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio uone utofauti wa Simba na Yanga. Kwa nini? Simba ni timu ambayo ni timu kubwa. Imeanzishwa na matajiri. Mtoto wa tajiri anapokula pilau na nyama ya kuku aweze akatoka na kipaja cha kuku akawalingishia wenzie mtaani.
Sawa sawa.
Lakini huku mtoto wa maskini ukishapigwa pilau na nyama ya kuku atakula chakula, nyama ataificha mfukoni, atatoka nayo akawalingishia wenzie doli doli. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio utofauti wa nini? Utofauti wa Simba na nini? Simba na Yanga.
Jibi, tumalize na hili hapa kwa dakika chache. Goli la Mohamed Bajaber. Unaliona pia bwana, unamzungumziaje huyu mwamba?
Kile ni chuma, yule ni Luis Miquissone. Si umeelewa eh?
Chuma kinajua?
Yule ni Luis Miquissone, anajua anapiga miguu yote, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Angalia lile goli alivyoachukua wale jamaa mpaka anaenda kumpiga chenga nani? Chenga kipa. Yule jamaa yule sio mtu wa East Africa, yule ni mzungu.
Unasema kwamba
Yule ni mzungu. Kile chuma kina hatari.
akili yake
Akili yake iko ni akili ya watu weupe.
iko
Si umeelewa? Yuko very active. Yuko very active. Yaani msimu huu kazi ipo. Mimi nakwambia kazi ipo.
msimu huu wao ukisema una Mohamed Bajaber, una Jonathan Sowah, kuna Ekua huyo.
Nani?
Kuna Celestine Ekua.
Kwa nini walikuwa wanamtaka Soa? Wewe unafikiri ameumia bure? Wewe ukimwona mtu anaumia ujue hicho kitu alikitaka. Hivyo unaona mimi shati langu nimevaa nimependeza ukaza shati lako baya sijui nini.
Ukiona mtu anaona nilikuwa nalitaka nilikuwa nalitaka.
Wewe maana ulikuwa unafanya nini? Unalitaka. Kwa nini usikae kimya?
Kwa hiyo
Sasa ukiona hivyo walimtaka kwanza. Wamemkosa ndio wamefanya nini? Wameenda kutafuta. Si umeelewa?
unamwona Jonathan Sowah akifika goli ngapi msimu huu hivi?
20 plus.
20 plus.
Kama nusu msimu goli mechi 13 goli 13.
Jana mechi moja
Mechi moja goli moja. Sasa hii inakuwaje? Mazoezini ana magoli 243.
mazoezini, tukianza ligi vipi sasa?
Ana magoli 243. Tukianza ligi kazi ipo.
Bwana, nikushukuru sana Jibi.
Asante sana.